Mwanafunzi wa chuo cha mifugo mkoani Morogoro amefariki akiwa akitalii pamoja na wenzake 7 katika bwawa lililopo katika maporomoko ya milima Uluguru mkoani Morogoro. Kamanda wa zimamoto pamoja na uokoaji mkoa wa Morogoro amethibitisha kutokea kwa tukio hili, huku akisema kwamba tukio hili liliweza kujiri siku ya tarehe 15 Mei 2022. Japokuwa uokoaji ulikuwa ni mgumu kidogo kwa kuwa jiografia ya sehemu hiyo iko ni ngumu pia. Kwa akasema kwamba mwili wa marehemu umeweza kupatikana siku ya leo, huku tukio hili pia likithibitishwa na mkuu wa wilaya ya mkoa huo Albert Msando, na kusema kwamba atasitisha utalii katika sehemu hiyo kwa kuwa matukio kama haya yamekuwa yakijirudia mara kwa mara, huku akidai kwamba watu wengi ambao hufa maji katika sehemu hiyo ni watu ambao hawajui jiografia ya eneo hilo, kwa hiyo huwa wanaenda tu na kufanya utalii wao pale na kujikuta kwamba anakufa maji. Basi msikilize huyu mkuu wa wilaya ya Morogoro akizungumza kuhusu tukio hili. Pia usahau kuendelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila siku. Hii ni Kismaty TV na mimi mtangazaji wako Cosmas John.
Nimewaita hapa mahususi kwa ajili ya kutoa taarifa ya awali kuhusiana na kifo cha mwanafunzi wa chuo cha LIT kilichopo ndani ya wilaya ya Morogoro anayeitwa John Benako mwenye umri wa miaka 20, ambacho kifo hicho kimetokea baada ya yeye kuwa amezama kwenye mto Morogoro toka jana alipokuwa ameenda kwenye eneo la Mambogo ambapo ni chanzo chetu cha maji akiwa na wanafunzi wenzake wakiwa 7, lakini kati ya hao wanafunzi 7, watatu kati yao walienda kuogelea kwenye mto na hatimaye mmojawapo akatoweka, hakuweza kuonekana. Juhudi za kumtafuta zilifanywa jana usiku kwa kutumia jeshi letu la zimamoto na uokoaji, na juhudi hizo ziliendelea leo ambapo wananchi kwa kushirikiana na jeshi letu wameweza kupata mwili wake akiwa amefariki. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo nimewaita kwanza ni kutoa taarifa hiyo ambayo ni rasmi kwamba tumepata tatizo hilo la kuondokewa au kufiwa na kijana wetu ambaye ni mwanafunzi wa chuo cha LIT. Lakini la pili ni kutoa tamko na maelekezo kwamba nimesitisha shughuli zote za utalii zinazofanyika ndani ya chanzo hicho cha maji kuanzia leo mpaka pale ambapo tutakapokaa kama kamati ya ulinzi na usalama na kutoa maelekezo tofauti ya namna gani shughuli za utalii zinaweza zikafanyika katika hali ya usalama. Eneo hili kwa taarifa nilizonazo limekuwa linajirudia rudia matukio ya aina hii. Ni kwamba huyu ni mtu wa 5 sasa au zaidi ambaye amefariki katika eneo hilo, na wengi ambao wanafariki katika eneo hilo ni wageni, ni wale watu ambao wanafika katika eneo lile hawafahamu jiografia ya eneo lile, kwamba kuna maeneo ambayo si salama sana kuingia kwenye chanzo cha maji. Sasa kwa sababu hiyo nimeonelea kwamba niwaagize bonde la Wami Ruvu ambao ndio wasimamizi wa vyanzo vya maji kwamba ni marufuku mtu yoyote kuingia katika eneo lile kuanzia leo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.